Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Nafikiri kama umechaguliwa kwenda kidato cha tano na wewe sio ndoto yako, labda ulihitaji kwenda vyuo vya kati, lakini labda umechaguliwa chuo cha kati, lakini ulichochaguliwa sicho unachokitaka wewe kwenda. Hapa ninakuletea orodha ya vyuo vya kati ambavyo ni vya certificate na diploma ambavyo vinatambuliwa na NACTE. Ukiangalia hii page ambayo ninakuonesha hapa inasema ni National Council for Technical and Vocational Education and Training Certificate and Diploma Programs offered by Technical Institution Admission Guidebook for 2024-2025. Hichi ni kitabu ambacho kinaonesha vyuo vinavyotambuliwa na NACTE ambavyo vimepewa kibali cha kutoa elimu ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Watu wengi wamekuwa wakisoma katika vyuo ambavyo havijasajiliwa na serikali. Watu wengi wamekuwa wanasoma, wanafika katikati, wanaambiwa hiki chuo hakitambuliki. Kwa hiyo unalazimika kuhama au kozi au unapata cheti au cheti hakitoki au cheti kikitoka hakitambuliwi kokote. Sasa ni vyema kabla hujaenda katika chuo fulani, ni vizuri ukajihakikishia hiki chuo kama kina hizi sifa na nini. Lakini ndani ya kitabu hiki ambacho nakuonesha hapa, kitakuonesha mwanafunzi katika chuo hicho anaenda akiwa na maksi zipi kama ni form 4, akiwa na maksi zipi kama ni form 6, na gharama, yani kwa maana ya ada ni shilingi ngapi. Sawa? Hiki kitabu kinakufafanulia sifa za mtu ambaye anataka kwenda kusoma katika chuo fulani awe na vigezo gani. Unachagua chuo unachokitaka wewe na unaweza kufanya application hapo. Hii kitabu kina kurasa 316 na hii ni kurasa ya pili, inaonyesha vyuo vilivyoko Tanzania vya serikali na vya binafsi. Kwa mwanafunzi ambaye amechaguliwa amefaulu kidato cha 4 kwenda form 5, amepangiwa mchepuo labda HGL, lakini alikuwa anataka kusoma labda masomo ya science na anatamani kwenda vyuo, anaweza kuomba katika kuingia katika NACTVET na kuangalia vyuo mbalimbali vilivyoko humu na kufuata utaratibu wa kuomba. Lakini kwa mfumo wa watu wanaomba mambo ya afya pia kuna mfumo wao ndani ya NACTVET mle unaonesha na procedure na taratibu za kuomba kwa watu wa afya. Kwa hiyo unaweza kama umechaguliwa chuo ambacho wewe ukipendi au umechaguliwa kwenda advance lakini ulikuwa unatamani kwenda chuo, basi unaweza kupita katika hiki kitabu. Nitakiweka hapo, kama nitaweka link uweze kukidownload na uweze kukipata wewe binafsi na kuweza kupitia. Sifa ni kwamba ili uweze kufika bachelor, na hata kama umefeli, mradi una D4, unaweza kuanza certificate, ukaenda diploma na mwisho wa siku ukajiunga na bachelor. Kwa hiyo usije ukamwona mtoto wako ana D4 za masomo tofauti na somo la dini ukahisi kwamba hawezi kufanya kitu chochote. Anazo sifa za kuendelea kusoma kupitia hivi vyuo mbalimbali, kwa sababu sifa ya kwanza ni kuwa na D4 za masomo isipokuwa somo la dini. Na baada ya hapo atapita kwenye hii diploma, mwisho wa siku atapita kwenye certificate, ataenda diploma, na sasa hivi diploma wanatoa mikopo, na mwisho wa siku atajiunga na bachelor. Nilichotaka kufahamu ni kwamba nimewawekea vyuo vyote vyenye sifa, vyuo vyote ambavyo vinatambuliwa na serikali ambavyo mtu unaweza kwenda kusoma kuanzia na certificate, diploma na kuendelea mpaka bachelor. Usije ukampeleka mtoto wako, chagua chuo ambacho gharama yake ni nafuu. Unaona huku upande wa mwisho kabisa huku unaonesha gharama, yani kwa maana ya ada ni shilingi ngapi na atakiwa alipeje na vitu vingine. Lakini kwa ukishakiona chuo hapa, unaweza ukaingia kwenye mtandao ukakitafuta, ukapata namba za simu, ukawapigia wenye chuo, ukakupa utaratibu na vitu vingine. Kwa sababu kuna utaratibu tofauti kwa watu wa Zanzibar na watu wa bara namna ya kuomba kwao hivi vyuo. Kwa hiyo ni vizuri ukajaribu kujiridhisha na kuhakikisha chuo na mazingira ya mtoto ambapo unahitaji kumpeleka. Lakini usikae na mtoto wako nyumbani as long as ana D4 na kuendelea ukadhani hawezi kufanya chochote. Anaweza kujiunga na hivi vyuo na akaweza kuwa na elimu yake anayoitaka. Thanks for watching. Nimeamua nishare na wewe hiki kitabu, nitakuwekea hapo uweze kukipata kwa urahisi, uone chuo ambacho mtoto wako unaweza ukampeleka akasoma kulingana na ufaulu wake. Kama kutakuwa na swali au changamoto yote, unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo na mimi nitarespond. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.